Karibu katika tafakari ya neno la Mwenyezi Mungu tarehe 17 ya mwezi wa 5, siku ya Jumatano. Na neno tunalolipata linatoka katika kitabu cha Matendo ya Mitume ile sura ya 17 aya ya 15 na baadaye pia inakwenda aya ya 22, sura ya 18 na ile aya ya kwanza. Tunapata habari gani? Tunapata habari za Paulo ambaye hakuacha kufanya kazi ya Kristo ya kuhubiri, na sasa akaenda eneo ambalo lilikuwa linajulikana eneo la Athens katika nchi ya Ugiriki, akakutana na wale wanafalsafa wakubwa ambao alipokuwa anahubiri walimuona kwamba anahubiri habari za Mungu. Wakamuita katika moja ya bunge lao la Athens kwamba hebu tueleze vizuri juu ya huyo Mungu ambaye wewe unayemhubiri. Na Paulo alipofika pale katika habari ya kuweza kumhubiri huyu Kristo, aliwaeleza juu ya Yesu alivyozaliwa, kazi alizozifanya, mambo makuu aliyokuwa ameyatenda katikati ya watu, alivyoweza kuwainua maisha ya watu, na mwishoni akaja akazungumza juu ya kifo chake ambacho kilikuwa cha aibu pale msalabani, kwamba alikufa. Sasa kitendo cha Paulo kuwaambia Wagiriki kwamba huyu Yesu aliyekuwa na uwezo mkubwa, ambaye ni Mungu mtu, ambaye aliwafufua wafu, sasa alikuja kufa kifo cha aibu cha msalaba, kiliwapelekea hao Wagiriki kumuona kabisa kwamba huyu Yesu ambaye Paulo anamzungumzia hana uwezo. Na wakampatia maneno mafupi tu kwamba tutakusikiliza tena kesho, wakaondoka. Na ile neno la kwamba tutakusikiliza tena kesho kwa habari kama hii ilikuwa ni dharau kwamba ambacho umezungumza, yani thesis yote ambayo umeitetea kwamba ulikuwa hujajiandaa, hebu ondoka. Paulo ilimuuma sana, wale watu wote wakaondoka zaidi ya 500. Lakini kati ya wale wote ambao walikuwa wameondoka kuna watu wawili tu ambao walibaki wakaweza kuungana na Paulo. Mmoja alikuwa anaitwa Dionisi wa Areopago ambaye baadaye, na mwanamke mmoja ambaye baadaye ndio alienda kuandika habari nzuri sana juu ya Ukristo. Inatufundisha kitu gani? Si nyakati zote katika kazi zako unazozifanya utadumu katika swala zima la mafanikio. Kuna nyakati katika swala zima la kufanya kazi zako, hata kama una uwezo mkubwa wa akili, ushawishi, utafika sehemu utaweza kuumbuka na kuonekana kabisa kama ambacho umekifanya ni kitu cha ajabu ambacho ni kituko. Jamii fulani ya watu inaweza isikupokee. Na matarajio yako ilikuwa ni upate watu wengi sana ambao wanaweza kukuelewa katika jambo hilo ili mambo yaweze kwenda. Matokeo yake utajikuta kama unapata watu wachache vile ambavyo hukutegemea. Mshukuru Mwenyezi Mungu hata kwa ajili ya watu wachache ambao wanaweza kukuelewa katika hilo, hata kama kuna wengine wamekuacha. Hao watu wawili inaweza kuwa ni mbegu nzuri sana katika swala zima la kukuza imani. Huyu Dionisi Mwareopago na yule mwanamke mmoja walikuwa ndio mbegu kubwa sana kuhakikisha kwamba Paulo alipoondoka pale Athens, wao ndipo wakaanza kuhubiri Injili, na baadaye hawa waliokuwa wanafalsafa wakaweza kumwelewa Kristo kupitia hawa watu. Mshukuru Mwenyezi Mungu kwa ajili ya mafanikio madogo unayoyapata, hata kama kuna sehemu fulani umeshindwa, Mungu kupitia hicho kidogo ambacho umekifanya, ambacho umewapata hawa, au mafanikio madogo uliyopata, aweza kukuza na yakawa ni makubwa, kwa sababu ni Mungu ambaye ana uwezo. Akubariki na kulinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.